Ameenda Muthaiga Police Station kumwona Nuru Okanga. Alafu mimi nauliza watu wa Western, mko wapi? Kama Babu ndiye atoke huko Siaka baba aende mpaka Muthaiga Police Station.
Wanyonyi.
Peter Salasya uko wapi?
Salasya. Salasya.
Timu Wanyonyi.
Tim Wanyonyi uko wapi?
Sifuna.
Wajackoyah uko wapi? Sifuna uko wapi?
Sakaja.
Sakaja uko wapi? Okanga ako Muthaiga Police Station. That's just a few distance from your home. Guys. Nani anaitwa Sakaja. Mbona huendi kumwona Nuru Okanga na wewe ni mluya mwenzake? Hatutakubali kitu kaa hii. Watu wa UDA wanatuhangaisha, wanatuhangaisha. Sisi bunge la mwananchi, si tutakuwa na lawyer yetu mwenye atakuwa anatutetea. Hii mambo ya kutuhangaisha kila siku hatutakubali. Sisi kama bunge la mwananchi tunatetea kila mtu, ukuwe mtu wa Mount Kenya, ukuwe mtu wa Western, ukuwe Mturukana, tutakutetea kutoka huko Turkana mpaka huko Namanga, bado si tutakutetea.
Rift Valley.
Na hii mambo ya kunyanyasa wanabunge la mwananchi hatutakubali kitu kaa hiyo. Alafu bunge la mwananchi wale ambao wanashikwa ni Jacaranda peke yake. Mbona mjashika watu wa Machakos? Mbona mjashika watu wa Jeevanjee? Mbona mjashika watu wa AA? Mbona mnatuhangaisha sisi wanabunge wa Jacaranda peke yake?
Hata Kisii kuna bunge.
Hii mambo lazima iishe bana, lazima iishe. Kama mnataka kujeni mtushike sisi sote, lakini hii mambo ya kushikashika watu hata hakuna maana ya kushika mtu wa mwanabunge la mwananchi, wewe unamshika. Shida yako ni nini? La mwisho kwa ODM, watu wa ODM mimi nawapenda kabisa. Alafu wengi wa ODM ni Wajaluo. Mi nawaambia hivi watu wa ODM, acheni wivu, acheni wivu ndio tutaendelea. Acheni wivu ndio tutaendelea. Mimi nawaambia ukweli, acheni hii wivu ndio tutaendelea. Kwa hiyo machache, asanteni sana. So, bibi yangu aliniambia nimnunulie suitcase kama ile ya Gachagua, indikwe Disemba, aende nayo nyumbani Disemba.
Kwa kijiji.
Sasa Gachagua, mimi nakwambia advertisement haifai ufanye, wewe ni deputy president.
Yes.
Advertisement amwachie mtu kaa nani
Ichung'wah.
Barasa.
Kimbi Kimbi.
Ichung'wah.
Kimbi Kimbi, Omosh wanawa, Songa Songa na mjukuu wa bunduki.
Songa songa. Controller.
Hao ndio wanaweza fanya advertisement. Ya pili, nimeona Moses Kuria. Moses Kuria anasema Gachagua alikuwa anamwambia Ruto hataki mlevi mwingine kwa serikali yake yeye na Ruto. Sasa Moses Kuria ni mlevi. Sasa Gachagua anamwambia Ruto
Mlevi.
Mlevi.
afukuze mlevi.
Mlevi.
Sasa mi naomba watu wa UDA, hebu tupatie siri hizo, siri zote tunataka kujua.
Anawaambia.
Hebu tupatie hizo siri zote vile mliiba kura, mtupatie. Sasa hii Moses Kuria ameanza kutapika moja moja.
Anaongea ukweli.
Gachagua alikuwa anamwambia Ruto amfukuze kwa serikali. Sasa hao wengine wamebaki watu wa UDA. Hebu tuambie hizi siri zote tunataka kujua, hata vile mliiba kura. Hebu tapikeni. Utuambie vile waliiba kura. Alafu hii mambo ya nini inaitwa sijui finance bill.
Finance. Finance.
Mimi nitadifa na wale ambao wameongea hapa, wale ambao wameongea ama TikTokers, sijui mjukuu wa bunduki, Songa Songa, sijui Moboshwa nao. Mimi nitadifa nao. Mimi ni president wa bunge la mwananchi.
Rais.
Yes.
Mimi nawaambia MPs, sisi hatubembelezi mtu.
Wabunge. Hatucheki na nyinyi.
Si ati tukubembeleze atiende usipitishe finance bill. Sisi hatubembelezi mtu bwana.
Tafurahia.
Enda upitishe ama uangushe. Sisi mama yako pia ako nyumbani, watoto wako pia wako nyumbani, brother yako pia wako nyumbani, masista yako pia wako nyumbani. Sisi hatuko hapa kubembeleza watu ati usipitishe sijui nini nini. Endeni mpitishe ama muangushe, hiyo ni shauri zenu. Sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda tutatoa candidate yetu. Sisi hatutaki mtu anaitwa MP, hatuko busy na MP. Sisi tutatoa candidate yetu katikati ya Babu Owino, Professor Fred Ogola, alafu na Osoi. Hao ndio tutatoa, alafu watatuambia flag bearer ni nani. Hii mambo ya kusumbuana na serikali kila siku, sisi kama wanabunge la mwananchi, sisi hatutakubali. Raundi hii tutakuwa na candidate yetu.
Hatutabembeleza mtu tena, kwa sababu hii serikali tumechoka kutoka 1963 tumechoka. Tutachukua kandidati yetu kutoka bunge la mwananchi na hakuna mwenye atatucontrol. Sisi ndio tutacontrol Kenya baada ya kuchukua serikali 2027, sisi ndio tunachukua serikali.
Yes.
Mi naomba Gachagua na Ruto, Gachagua na Ruto wasikue pamoja mpaka 2027. Mi naomba Gachagua na Ruto wasikue pamoja mpaka 2027. Gachagua ukuwe na msimamo wako bana, Ruto pia akuwe huko kando na msimamo wake, alafu tuone nani atakuwa president katikati yenu. Sasa Gachagua, mimi nakwambia watu wa Mount Kenya najua uko nao wote. Sahii wako na Ruto, wako na wewe, wako na Gachagua.
Na wako na Uhuru.
Uhuru ni retired president, wako na Gachagua. Huyu jamaa anaitwa Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Oscar Sudi, sijui anaitwa Farouk Kibet. Hawa jamaa ndio wanatuhangaisha bunge la mwananchi, wanatuhangaisha kwa bunge la mwananchi. Hatupumziki bwana, hatupumui. Yaani wanataka tuende tununue oxygen kutoka kwao, na hiyo kitu sisi hatutakubali maneno kama hiyo, hatutanyanyaswa. Sai Babu Owino ameenda Muthaiga police station kumwona Nuru Okanga. Alafu mimi nauliza watu wa Western mko wapi? Kama Babu ndiye atoke huko Siaka baba aende mpaka Muthaiga police station.
Wanyonyi.
Peter Salasya uko wapi?
Salasya. Salasya.
Timu Wanyonyi.
Tim Wanyonyi uko wapi?
Sifuna.
Wajackoyah uko wapi? Sifuna uko wapi?
Sakaja.
Sakaja uko wapi? Okanga ako Muthaiga police station. That's just a few distance from your home. Nani anaitwa Sakaja. Mbona uendi kumwona Nuru Okanga na wewe ni Mluhya mwenzake? Hatutakubali kitu kaa hii. Watu wa UDA wanatuhangaisha, wanatuhangaisha. Sisi bunge la mwananchi, si tutakuwa na lawyer yetu mwenye atakuwa anatutetea. Hii mambo ya kutuhangaisha kila siku hatutakubali. Sisi kama bunge la mwananchi tunatetea kila mtu, ukuwe mtu wa Mount Kenya, ukuwe mtu wa Western, ukuwe mtu Turkana, tutakutetea kutoka huko Turkana mpaka huko Namanga, bado si tutakutetea.
Rift Valley.
Na hii mambo ya kunyanyasa wanabunge la mwananchi hatutakubali kitu kaa hiyo. Alafu bunge la mwananchi wale ambao wanashikwa ni Jacaranda peke yake. Mbona mjashika watu wa Machakos? Mbona mjashika watu wa Jeevanjee? Mbona mjashika watu wa AA? Mbona mnatuhangaisha sisi wanabunge wa Jacaranda peke yake?
Hata Kisii kuna bunge.
Hii mambo lazima iishe bana, lazima iishe. Kama mnataka kujeni mtushike sisi sote, lakini hii mambo ya kushikashika watu hata hakuna maana ya kushika mtu wa mwanabunge la mwananchi, wewe unamshika. Shida yako ni nini? La mwisho kwa ODM, watu wa ODM mimi nawapenda kabisa. Alafu wengi wa ODM ni Wajaluo. Mi nawaambia hivi watu wa ODM, acheni wivu, acheni wivu ndio tutaendelea. Acheni wivu ndio tutaendelea. Mimi nawaambia ukweli, acheni hii wivu ndio tutaendelea. Kwa hiyo machache, asanteni sana.